Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Mzee Malinyi. Tumekuja kuongea naye kuhusiana na michezo. Mzee Malinyi, habari yako bwana?
Nzuri, habari za kwako?
Mzima upo?
Mimi mzima wa afya, sijui wewe.
Usajili wa mnyama Simba Sports Club, wewe unauonaje kwa jicho lako wewe la mwanamichezo na shabiki pamoja na mwanachama, lakini pia ni kiongozi wa tawi la hapa Temeke?
Usajili nafikiri wewe sio mwandishi wa kwanza, waandishi wote waliokuja kuhusu kuniuliza habari za usajili nilishasema sina comment kwa ajili ya usajili. Sawa, sina comment kwa ajili ya usajili. Tusubiri usajili uishe, sawa, usajili uishe, ligi ianze, timu zicheze, wachezaji wacheze, tuwaone. Sasa pale unaweza kuzungumza kitu, lakini sasa hivi kwa sababu watu wako kwenye sajili, tukianza kuzungumza vitu tutakuwa hatutendi haki.
Lakini Mzee Malinyi, lakini wewe klabu yako umefanikiwa kuiona Kagame CECAFA Cup. Wewe umefanikiwa kuiona timu yako. Kwa jinsi unavyoiona pale wale wachezaji wako, lazima kuna kitu moyoni, yani kwamba huyu atatufikisha nchi ya ahadi, lakini huyu kidogo kama viongozi wa Simba wameteleza.
Ndio nimesema hivi, wamekwenda Kagame Cup kucheza ile wiki, timu haijafanya maandalizi. Safari hii timu hazina pre season.
Ile ndio mlisema pre-season yenu.
Season. A pre season hai wiki moja. Sawa, kwa sababu pre season ina mambo mengi. Pre season wiki mbili za kwanza ni kufanya fitness tu. So sawa, alafu inakuja wiki mbili zinazokuja ni sasa za mazoezi ya kucheza mpira, sawa sawa, na mazoezi laini ili kuweka mwili kuwa soft, sawa. Lakini sasa wewe umekwenda moja kwa moja unakwenda kucheza mechi za pre season. Sawa. Kwa hiyo maandalizi ya safari hii kutokana na ratiba zilivyokuwa zimebana, yamekuwa hizi timu zinafanya maandalizi kama ya zimamoto. Mimi nafikiri tutajua ili kujua kama wachezaji huyu mzuri au huyu mbovu watakapoanza kucheza ligi sasa. Sawa? Watakapokuwa ndani ya ligi pale sasa tutajua, tunaweza tukafanya comment yoyote. Lakini sasa hivi ukianza kucomment unaweza labda ukakosea au ukapatia. Sasa tusifanye vitu vya kukosea au vitu vya kubahatisha. Mimi nafikiri tufanye vitu ambavyo vinakuwa vya uhakika. Hata ukimsema mtu utakuwa unamsema mtu kisahihi kabisa. Sawa sawa, bila manunguniko. Lakini sasa hivi ukimsema mtu, mtu atakwambia mimi ndio kwanza nimetoka mapumziko, ndio narudi tena kwenye mazoezi. Sawa sawa. Ukimsifia mtu unaweza kukuta pengine amekuwa bomu, akaja ligi inaendelea akawa bomu kabisa. Kwa hiyo utaonekana hukuwa sahihi.
Mzee Malinyi, msimu uliopita ulioisha, kuna sehemu, baadhi ya sehemu uwanjani zilikuwa zikilalamikiwa, mojawapo ikiwa ni striker. Huenda wewe hukulalamika, lakini mashabiki wengi wa mnyama Simba Sports Club walionekana wakilalamikia eneo la striker, na eneo hilo limefanyiwa maboresho. Ameletwa pale Dumbia, mchezaji mpya wa Simba Sports Club ambaye atashika nafasi ya striker. Wewe kwa mujibu wako, kwa mechi hizi mbili tatu alizocheza, wewe unaona matumaini yapo pale?
Ni kweli kwenye klabu yetu ya Simba upande wa striker tulikuwa tuna striker, tulikuwa tuna shida striker. Dumbia ana umbo zuri. Sawa, lakini striker ana nguvu, ana uwezo wa kukaa na mabeki. Sawa sawa. Nimemwangalia katika mechi mbili. Sawa, katika mechi mbili. Mechi za mbili za awali, mechi tatu. Mechi mbili za awali alikuwa anaingizwa dakika kama 20, 25.
Kwanza aliingia akacheza dakika 8 tu.
Sawa. Mechi ya pili vile vile amecheza kama dakika 20, 25.
13.
13. Sawa. Mechi ya tatu nimeona hapa amechukua dakika nyingi karibu mpaka 50 na 60 hivi. Sawa sawa. Kwa hiyo nimemuona. Kwa hiyo mechi ya tatu ndio nimeweza kumfaidi vizuri zaidi. Kwamba nimegundua kwamba Dumbia ni mchezaji ila bado hana fitness. Sawa, ana mapungufu ya fitness. Kwa hiyo nafikiri baada ya mwalimu wa fitness inabidi afanye kazi, kwa sababu nilikuwa namuona kuna mipira mingine alikuwa akitumbukiziwa anachelewa kuigusa. Sasa nafikiri yote kwa sababu ya fitness, kwa sababu hatujui kwa alikotoka, pengine ligi yao ilipumzika kipindi gani. Ndio maana nikasema sasa hivi tukizungumzia usajili, kumkosoa mchezaji au kusifia tutakuwa tunakosa. Tusubiri kwanza, kwa sababu hatukuwa na pre-season. Kama tungekuwa na pre-season, tumekuwa tumekaa kule mwezi mmoja na nusu, alafu tukarudi hapa mchezaji anafanya vitu kama vile pale, ilikuwa moja kwa moja unakosoa. Sawa, lakini sasa hivi tukisema tukosoe, tunaweza tukawa tuko sahihi au tusiwe sahihi.
Hebu tumeongelea kidogo kiungo aliongezwa pale Unyamani. Jabir, Bajabir, sio Bajabir, Bajiri sijui. Kitu kama hicho. Umeonaje kiwango chake japokuwa amecheza mechi moja tu?
Yule mchezaji ni mzuri, sio anatoka Coast. Sawa, yule mchezaji ni mzuri kwa sababu yule sina shida naye, kwa sababu hata alivyokuwa Coast tumemuona. Sasa amecheza ligi hii.
Sasa amecheza ligi iliyopita, tumemuona amecheza kule First 11.
Jabari yule aliotoka South Africa.
Eh?
Mamelodi nani Stellenbosch.
Wa Stellenbosch kwa CV mimi sikumuona akicheza huko Stellenbosch. Sawa? Lakini ninavyomuona
Ulimuona, lakini hukumtilia maanani maana alicheza nusu finali.
Si mchezaji mbaya. Sawa? Si mchezaji mbaya. Sawa, unamuona mikimbio yake, uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kupiga cross, sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri pengine kama ni mapungufu basi ni madogo madogo tu ambayo kurekebishwa na benchi la ufundi. Mimi nafikiri mpaka atakapofika pengine mechi ya 5 6 atakuwa ameshakaa sawa, hasa timu itakapokuwa imeshazoeana, combination itakapokuwa imeshakaa sawa, mimi nafikiri timu itakuwa iko vizuri.
Mara nyingi nimekuzoea nikija na kuona na jezi ya mnyama. Mzigo mpya umetoka, sikuoni nao.
Jezi ya mnyama mimi bado sijapata kwa sababu Nisikilize.
nini?
Jezi ya mnyama sijapata, kwa nini sikununua? Sio kwamba namna gani. Shida jezi ya mnyama za mili yetu hazijatoka. Zimetoka mwisho XL2. Sawa? Sasa ukivaa XL2, XL2 inasumbua. Sawa? Mimi navaa XL3. Unaona? Kwa sababu hizo safari hii hata za safari hii XL2 maka itakuwa yani tight kweli kweli. Sasa kwa nini ukavae jezi ambayo imekutight inakaza? Mimi nafikiri pengine hapo tu kwamba mzabuni wa jezi
Ongezee
hakufanya usahihi. Mpaka sio mpaka tumkosoe. Yeye mwenyewe anataka atambue kwamba anakwenda kutengeneza jezi. Simba haina watu kama wewe Kamtu. Sio wembamba kama wewe Kamtu. Kuna wembamba, kuna wanene, kuna saizi ya kati na kuna wengine mpaka X8 wanavaa. Sawa? Sasa alitakiwa vitu hivyo afanye mapema kuliko namna unaleta mzigo alafu bado unakosolewa. Sasa haileti maana, inaleta shida kidogo kwa sababu unaleta sintofahamu mpaka watu wakukosoe ndio uende ukafanye tena. Kwa hiyo kama unajifundisha. Sawa? Wakati tayari ulishakuwa mwaka jana umeleta jezi. Kwa hiyo mwaka ulijua kabisa makosa mwaka jana yako wapi, nini nirekebishe ili niondoe manunguniko ya watu. Sawa? Hasa kama hapa wengine wamekosa, tumekosa, hatujapata jezi za kuvaa za miili yetu, lazima tukosoe. Sasa hayo ni manunguniko. Sasa subiri manunguniko.
Lakini jezi umezielewa? Jezi umezielewa? Jezi.
Bado sina comment. Hata wenzako nimewaambia kwenye jezi sina comment. Sawa? Kuhusu jezi sina comment. Swala la jezi unatakiwa kwa waulize mabalozi. Kuna mabalozi safari wameteuliwa. Mwaka jana tulikuwa tukizungumza zungumza kwa sababu tulijua anaanza mkataba. Sawa? Sasa kwa sababu mwaka ameweka utaratibu tusiingilie kazi za watu. Tungewaacha wenye kazi zao, wao ndio wanatakiwa.
Lakini wewe si shabiki sasa.
Nisikilize, wao ndio wanatakiwa kupromote jezi. Unajua akishateuliwa balozi, wewe mtu mwingine hutakiwi kucomment vitu. Unaweza ukacomment mpaka ukakosea. Ukacomment au ukasifia sana, pengine kitu hakiko vile. Lakini yule balozi aliyoteuliwa amepewa mpaka semina. Unakwenda kuicomment jezi vipi? Sawa sawa. Unakwenda kuitangaza vipi? Sawa sawa. Sasa mimi nafikiri kwenye swali hilo tuliache, tuendelee na maswali mengine.
Mzee Malinyi, kituo kinachofuatia cha mnyama Simba Sports Club ni ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya ufunguzi ligi NBC 26-27. Sio kinyonge, Dar es Salaam Young Africans na yeye ameshusha vitu vyake ikiwemo Shalulile, striker tishio ndani ya Afrika. Wewe unaenda kukutana naye wa kwanza, umejipangaje?
Sio Shalulile tu. Hata leo unasikia amemtangaza mtu mmoja anaitwa Fred Ngoma, si Ngoma.
Ngoma.
Fred Ngoma.
Sita hiyo.
Sawa? Anaitwa Fred Ngoma. Sio raia wa wapi huyo? Sijajua. Umeona? Sio huyo, amewateremsha wengine. Wanamili kama nyumba. Utafika kwa John Cena. Hakuanza, ameteremsha watu wanamili kama kina John Cena. Wanakuja kucheza mpira hao. Hasa sijui mpira wa safari tunacheza mieleka au si ngumi, tutaona hapo hapo tarehe 12. Tutaona hapo hapo tarehe 12. Sisi wala haitutishi kutuletea watu kama kina John Cena. Maana watu wanaweza kuacha mpira wakaanza kukamata watu wakawa wanawatupa nje. Unajua washazoea mieleka. Unasikia? Washazoea mieleka Marekani huko. Umeshaona? Kwa hiyo hilo wala halina shaka sana. Twende tarehe 12 kikaumane.